Sawa, asante sana. Mimi kama Sterling, mimi nimekuja na hii kupatia kuambia sasa wana Embakasi East. Embakasi East, eneo bunge la nani? La Babu Owino. Juzi mliona Ruto alikuja pale Catholic. Kukuja Catholic akasema before watu waende wa ushago warudi hii Christmas, ile barabara kutoka pale 17 mpaka hapa Riverbank itakuwa imetengenezwa. Akakuja akasema hapa Jacaranda atakuja kuweka stadium, atakuja kuweka shule pale. Wakenya wakapiga makofi, wajinga wakapiga makofi, wakapiga makofi. Sasa matokeo ndio hii. Mlipiga makofi mkafurahia. Kwani hapa saa hii imekuwa imegeuzwa. Zile nyumba zenye ziko ile side pale Comfort zikiteremka hivyo mpaka pale nini, kama unaenda Patanisho, zote zinafaa zitolewe. Affordable house inataka iwekwe pale. Nyinyi mkafurahia tu ati mnakuja kutengenezewa stadium, mnakuja kuwekea shule. Mkuwa mnajua nia ya Ruto ilikuwa ni nini. Sasa niulize wale mafala wenye mlikuwa mnapigia Ruto makofi, mnashangilia ati Ruto anakuja kuwatengeneza stadium hapa Jacaranda, ni kumbe ameplani na kuweka affordable house. Alafu unapata ng'ombe za mtu zinapiga tu kelele. Mimi mtu kama Ruto, mimi ni mtu wa upatia kumpigia makofi, ni mtu inafaa ulie juu anakudanganya. Uwezo ukaniambia mimi nilikuwa nimejua tu mapema. Kama Ruto amesema anatengeneza nini na ameona hii space naweza weka affordable house. Hapa lazima nitaweka affordable house. Uliona juzi wakianza kufanya nini? Kupimani, kuanza kunini hiyo mali hizo nyumba zinafaa zifike. Sasa wale watu watafanya nini? Ukikuja obvious already shule ikitengenezwa pale hakuna walimu wenye watakubali watu waende wapigie watoto kelele pale na vitu zao, kama ni bunge la wananchi wapige kelele pale watoto wakiwa wanasoma. Hapo wamefungia talent mingi pale. Kuna pale mpira inachezwa, kuna pale vitu zinafanywa. Ruto ana haja na kuwatengenezea stadium. Ruto yako na haja ya kutengeneza affordable house. Alafu napata viongozi wa hapa Soweto ama hapa Kayole wanafurahia tu tuko na mtu ameona pale naweza weka affordable house. Na Ruto unajua kitu anafanya? Ataenda kung'oa zile nyumba. Sasa anajua ni za Wakikuyu. Ataenda tu kuzing'oa na achane nazo hivyo. Unapata watu wenye wange defend hii kiwanja wamenyamaza. Wakina babu wenye walikuwa wanaongea wamenyamaza. Na hiyo kitu huyu mtu anakuja anachukua anaweka fence. Akishaweka fence, hii main exit ya nini? Entrance ama exit hii atakuja aweke pale maskari wawili. Pale chini Patanisho atakuja aweke tena wawili. Utaingiaje kwa hiyo uwanja? Na hivyo ndio atakuwa ameinyakua. Na ikuje iwekwe security. Na nyinyi mnapiga makofi mkisema tumetengenezewa kiwanja. Tunakuja kutengenezewa. Na mtu anakuja kupomoa manyumba hapa. Anataka kuweka affordable house. Na ile siku anapomoa, mimi nasema tu ile siku anapomoa, hiyo siku ndio vituko zitakuwa hapa Jacaranda. Juu sasa unaambia mtu unataka kubomoa hapa, utampatia mahali anaenda kujenga nyumba zingine. Watu mfikiriange by the way. Wacheni tu kuambia vitu. Ndio kwa sababu mimi nawaambia vitu zenye Ruto anawaambia, si ati anawaambia kitu atafanya. Ni kitu anakuja kuharibu. Hapa mahali ndio tuna watu wanamtusia. Watu wanamtusi na hapa. Atakubali atengeneze, alafu awache azingire uwanja na iwache hivyo muende muendelee kupigia pale kelele. Hatakubali. Hatakubali. Mimi nataka kumwambia hivi. Wana Kayole, Babu Owino, kiwanja yake inaenda. Mahali wanakusifu, kiwanja inaenda. Hakuna kitu, affordable houses zinawekwa. Imegeuzwa sasa manyumba. Lazima ni hakuna stadium itawekwa, lakini itawekwa na ulinzi. Shule bado inataka kuwekwa hapo. Kuna siku kuna huyu MC alitokanga, sijui alikuwa anaitwa Niko. Alikuwa anataka kuweka pale nyumba. Alikuwa anataka kuweka pale shule. Watu wakakataa. Lakini huyu sasa amewaambia na sasa anataka kutengeneza nyumba pale. Anataka kutengeneza nyumba. Alafu nyinyi mmefurahia tu.
Ati president ameanza kufulfill zile promise alituambia sisi kama wanajacaranda. Ujinga my friend. Mutalia, mutalia. Mtakuwa mnaionea Jacaranda ile mbali. Hata mkitaka kuingia utakuwa unauliza unaenda kufanya nini huko ndani. Hiyo ndio utakuwa unaulizwa. Unaenda kufanya nini huko ndani? Security itawekwa hapo. Sasa mpange, kama ni bunge mjipange. Kama ni hii kiwanja na hizo nyumba zinaenda kutengenezwa hapo, Ruto amewatafutia kazi kirahisi. Sasa amewatafutia kazi kirahisi. Sasa wale watu wenye tunakaanga wanakaanga hadi idle watakuja wanafanya nini? Mnatengeneza zile nyumba. Wale watu wenye wanafanyanga wanakuanga idle, hiyo nini kianza mtatengeneza, lakini kishamalizika iko kama umetengeneza hii plot alafu mwishowe wameweka security pale. Ukienda pale wanakuuliza unataka kufanya nini, na wewe ndio ulitengeneza. Ulikuwa unabeba mchanga ukapeleka huko juu. Kiwanja itakuwa hivyo. Umetengeneza ukafanya, lakini mwishowe unasikia askari anakuuliza unaenda kufanya nini huko ndani. Sasa vitu zingine mimi mtu akifurahia naona tu, oh, wacha afurahie. Lakini kupiga sasa kufikiria, hamfikiri. Nyinyi mnaona mmeongea. Na mimi si ati naongeanga kiujinga. Naongea kitu yenye najua Ruto ameshaiplania. Na Ruto aliplania hiyo kiwanja kitambo. Kitu ya kwanza mkujua, alikuja mkamfukuza na mawe pale. Mkamgonga na mawe. Sasa amekuja na system ya kuwapatia kazi. Kazi aweka affordable house. Mpate kazi ya kujenga. Mwache kukaa, tuache kukaa idle. Sio ndio njia amekuja naye. Mkishamaliza nyinyi mtokeni muende mkienda. Muame, mtafute mahali mtakuwa mna nini? Mnatulia. Hiyo kiwanja watu wenyewe wanapiga, viongozi wenyewe wanafurahia, hawajui. Kuna wasichana wanatoka hapo wanaishi, wanaenda pale Jacaranda. Wenye wanatoka kazi za nyumba wanakaa pale Jacaranda. Kuna watu kadhaa wanatulia pale Jacaranda. Kuna magari hapo, watu wanajifunza pale, watu wamejiajiri na hiyo kiwanja. Kuna watu wanafanya biashara ndogo ndogo. Sasa leo hii wataenda wapi? Na wale wenye wako na manyumba kutoka pale Comfort wakienda hivyo, hizo nyumba zikibomolewa wataenda wapi? Watajenga wapi? Na wale watu wenye wameishi kwa hizo maplot wataanza kutafutia wapi nyumba? Ndio malandlord wengine wataanza kuongeza ushuru ya pesa ya nyumba. Mimi naambia tu wana Jacaranda, wana Soweto, nyinyi kiwanja imeshaporwa. Kiwanja imeshaporwa. Si kiwanja imetengenezwa, kiwanja imeshaporwa. Na hapa very soon wanaweka waya. Wanaweka waya. Ile siku mtaona tu lori ya GSU imeingia hapo. Bwana mkijipange na mbio. Raundi hii itakuwa kama ni ile. Si nyinyi ndio mlikubali atie. Niwatengeneze atie. Sasa nimeanza kuwatengenezea. Juu mimi nataka kuuliza hao watu wa Jacaranda swali moja hawasikiangi. Huyu jamaa alikuwa na hoteli pale nini? Hapa na nini kuna shule, kuna shamba ya hapa Lang'ata Primary School. Huyu jamaa akafukuza hiyo shule, akaweka pale hoteli. Mbona asirudishe hiyo shule pale? Ameamua kuja aweka hapa nini? Aweka hapa nini? Aweka hapa Jacaranda. Amefukuza nini? Shule ilikuwa pale Lang'ata Primary, Lang'ata Primary, akaitoa, akaweka pale hoteli. Mbona akurudi akwenda pomoa hiyo hoteli yake, aweke nini? Arudishe hiyo primary. Anakuja anataka kutengeneza hapa ya Soweto hapa Jacaranda. Mahali penye anaona watu wako idle. Hawataki kuenda kazi, watu wanamuongelea kila siku. Hapo ndiye ameona lazima. Hapo nifanye nini? Lazima niwatoe. Sasa mjue nyinyi mnaenda.